Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliapishwa jana na kuanza kazi rasmi muhula wa pili katika hafla iliyohudhuriwa na maelfu ya Wakenya na wageni wengine kutoka nje. Jeff Kirui anatukumbusha kuhusu shughuli hiyo iliyofanywa katika uwanja wa Kasarani jana.
Ingawa taarifa ya awali kutoka ikulu ya Nairobi iliashiria kwamba marais 13 na wageni wengine waalikwa zaidi ya 40 kutoka mataifa ya nje wangehudhuria, ni marais 9 pekee ndio waliohudhuria, wengi wao wakiwa kutoka kanda ya Afrika Mashariki na mataifa mengine barani Afrika. 9 hao walikuwa rais wa Uganda ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Yoweri Kaguta Museveni, Paul Kagame wa Rwanda, Ali Bongo Ondimba wa Gabon na Seretse Ian Khama wa Botswana.
Naomba Wakenya wote wakumbuke mambo labda matatu manne muhimu. Jambo la kwanza, jambo la pili, ustawi wa jamii, prosperity, na jambo la nne, siasa. Musifikirie siasa peke yake mkasahau yale maneno matatu mengine.
Marais wengine walikuwa Salva Kiir wa Sudan Kusini, Edgar Lungu wa Zambia na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Wengine walikuwa Mohamed Abdullahi Mohamed wa Somalia, Hifikepunye Pohamba wa Namibia na mwenzake wa Djibouti Ismail Omar Guelleh.
You people of Kenya have made us very proud. And on behalf of your brothers and sisters from Gabon, I want to bring you a message of peace, love, and solidarity.
Ingawa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alitarajiwa kuwepo, ni naibu wake Samia Suluhu Hassan ndiye aliyehudhuria, naye nchi ya Nigeria ikiwakilishwa na makamu wa rais Yemi Osinbajo. Wengine waliohudhuria ni baadhi ya waliokuwa marais wa nchi mbalimbali kama vile Jakaya Mrisho Kikwete na aliyekuwa waziri mkuu wa Senegal. Mataifa mengine iliwatuma maafisa wengine wa ngazi za juu katika serikali zao, wakiwemo mabalozi na mawaziri wa mambo ya nje. Na licha ya kutarajiwa pakubwa kwamba angehudhuria, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hakuwepo. Shadrack Miti, KTN News.